Cha kujifunza kwa Steve B ni unapompokea Yesu Kristo,
Wa marehemu tunaomba mzisitiri, kwa hiyo simu muweke mfukoni. Na picha nyingine za matukio tofauti tofauti mtazipata kwenye mitandao, kwa sababu tumeweka professionals kwa kazi hiyo wanapiga.
roho inaokoka, inazaliwa mara ya pili, unaandikishwa kwenye kitabu cha uzima, na hilo ndilo la kwanza na la muhimu kuliko yote ambalo Steve alilithamini.
Sisi tuwage tu kwa heshima na kwa kuheshimu mwili wa marehemu, tusipige picha kwa simu. Tafadhali simu tuweke mfukoni, na baadaye media houses na DJ, alafu wanafamilia.
Ule uvumilivu wa kupambana ukiwa na changamoto, lakini bado unaendelea na maisha. Kama angelikuwa ni watu wanaokata tamaa, angekuwa amelala kitandani, pengine angeshaondoka muda mrefu, lakini alivumilia na ile imani yake kwa Yesu akasoma nayo.
Wale wote ambao wana maua na mashada vikundi tofauti tofauti wamuone Dora. Dora yuko nyuma ya stage kwa ajili ya taratibu za maua na mashada, mtamuona yeye
Ule uvumilivu na imani ni kati ya vijana wachache wanaohitaji kuigwa kwa kusimama katika imani regardless.
ili tukifika pale tukamilishe zoezi letu kwa haraka na upendo.
Yeah. Kwanza ukiwa na Yesu ni swala la binafsi, ila watu wataka kuona matokeo, yani mwenendo.
Nasi tulioketi kwenye viti tunaweza kuendelea.
Tumesikia historia yake hapa, hajaoa wala hakuna mtoto. Maana yake ni kwamba ametunza maisha yake ya ujana wake na ameondoka katika ujana mwema kwa imani. Sasa hilo ndio ambalo nadhani linahitaji kuigwa na kutangazwa. Yeye alikuwa mwinjilisti wa vitendo, anaishi imani bila kujali hisia na changamoto anazozipitia. Tofauti na vijana wengi, kitu kidogo tu anabwaga kila kitu, lakini Steve alisimama mpaka mwisho.
Nikushukuru sana Askofu. Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Wapo TV ni Askofu Sylvester Gamanywa ambaye moja kati ya watu ambao pia yeye ameongoza ibada ya kumwaga mpendwa wetu Steve Mdoe ama Steve Alan Mdoe ambaye kwa maarufu kama DJ Steve B. Na kwa siku ya leo pia safari yake ya mwisho kama ambavyo umeona watu wakiaga mwili wake hii leo katika viwanja hivi vya Leaders Club. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa yale ambayo umeendelea kututazama. Endelea kusisahau basi kutembelea kwenye YouTube channel yetu, tunapatikana kwa jina hilo la Wapo TV. Asante sana na hadi wakati mwingine, asante msikilizaji na mtazamaji.